Msichana alikuwa anakula tofaa kwenye basi la shule. Ghafla mvulana akaja kukaa pembeni yake. Tumbo la yule mvulana likalia kwa sauti, akajisikia aibu. Msichana akampa sandwich yake na kusema, "Chukua, inaonekana una njaa." Mvulana akasita, "Siwezi kuchukua chakula chako." Msichana akasema, "Nina chakula kingine nyumbani, tafadhali chukua." Mvulana akakubali huku machozi akimtoka, "Asante." Kuanzia siku hiyo, kila siku msichana alikuwa akigawana naye chakula, sandwich, matunda, chips, chochote alichokuwa nacho. Baada ya miezi 2, familia ya mvulana ilihama bila kumwaga. Msichana alihuzunika, lakini aliendelea kubeba chakula cha ziada, akitumaini kumsaidia mtu mwingine mwenye uhitaji. Miaka 5 ikapita. Msichana sasa alikuwa sekondari. Baba yake alipoteza kazi, maisha yakawa magumu. Siku nyingine alikwenda shule bila hata chakula. Siku moja asubuhi kwenye basi, alikaa akiwa na begi tupu la chakula, tumbo likimuuma kwa njaa. Mvulana wa kijana akakaa pembeni yake na kusema, "Unaonekana una njaa, unataka nusu ya sandwich yangu?" Alipomtazama vizuri, akagundua ni yule mvulana aliyemsaidia zamani. Macho yake yakajaa machozi. "Unanikumbuka?" Mvulana akatabasamu. "Sikuwahi kukusahau. Ulinihudumia wakati familia yangu haina kitu. Tulikuwa tunaishi maisha magumu. Chakula chako kilikuwa msaada mkubwa kwangu." Msichana akaanza kulia. "Sikujua hilo." Mvulana akampa sandwich. "Sasa ni zamu yangu. Baba yangu alipata kazi. Maisha yamekuwa bora. Nilijiahidi nikikuona tena, nitalipa wema wako." Kuanzia siku hiyo, mvulana alimletea chakula kila siku, kama vile msichana alivyomfanyia zamani. Baada ya miezi 3, mama wa msichana alikuja shuleni. Baada ya kushuka kwenye basi, alimuona mvulana akimpa binti yake chakula. Akauliza, "Huyu ni nani?" Msichana akasema kwa tabasamu, "Ni mtu niliyemsaidia zamani, sasa ananisaidia mimi." Mama akamwendea mvulana na kumuuliza, "Unamlisha binti yangu?" Mvulana akajibu, "Ndiyo mama, yeye alinisaidia wakati nilikuwa sina kitu." Mama akaanza kulia, "Tunapitia wakati mgumu. Umekuwa ukimsaidia binti yangu asipate njaa." Baba wa mvulana akafika na kuuliza, "Kuna shida?" Mama akasema, "Mtoto wako amekuwa akimsaidia binti yangu kila siku." Baba akashangaa, "Wewe ndiye msichana aliyemsaidia mwanangu miaka 5 iliyopita?" Msichana akatikisa kichwa huku akilia. Baba akasema kwa hisia, "Ulimuokoa mwanangu, alikuwa anakufa njaa." Akamtoa pesa na kusema, "Tafadhali turuhusu tusaidie familia yako sasa." Mama akakataa, lakini baba akasisitiza, "Wewe ulitoa wakati huna, sasa ni zamu yetu kurudisha. Ruhusu wema ukamilike." Akamkabidhi pesa. Mama akalia kwa furaha. Watoto wakatazamana huku wazazi wao wakikumbatana. Mvulana akasema, "Wema haupotei." Msichana akatabasamu, "Unarudi tu kwa wakati wake." Miaka 10 baadaye, wote wawili walikuja kuwa waalimu. Wakaanzisha programu ya kulisha watoto wenye njaa shuleni. Siku ya kwanza, walisimama pamoja wakitazama watoto wakipewa chakula bure. Mvulana.